Vision TV, bridging ideas to reality.
Je, hivi vitu tuvifanye vipi vionekane? Hata kama utakuwa umetengeneza kitu kizuri kiasi gani, kama bidhaa yako muonekano sio mzuri, pale umeshafeli. Sijui utamconvince vipi mtu aweze kununua unachokiuza kwa kumwambia kwamba kitu changu hichi ni kizuri. Kumbuka kuna kitu hata sisi wenyewe tuna ile perception kwamba ukiona kitu unasema hichi Ulaya. Kwa nini Ulaya? Ule muonekano tu, jinsi alivyofungasha, jinsi alivyo lebo, jinsi alivyoweka ile chupa yake. Sawa, kuna mambo tunaenda kuyaona huku, lakini tuangalie zaidi. Sisi tunataka kumuuzia mteja na mteja anataka aone bidhaa yako imefungashwa kitu fulani kizuri. Mtu ananunua tu bidhaa kwa ajili ya jinsi alivyofungasha. Na ufungashaji, ndugu zanguni, ndio unaenda kukuambia kabisa bidhaa yako ndani ipoje. Ukiona tu kitu kizuri kwa nje, hata ndani muulize, si ndio? Sasa tukaangalie tufanyeje, makosa gani tunayoyafanya. Naomba hapa nikiri kwamba kuna picha naenda kutumia halisi za wajasiriamali. Tutaenda kuangalia nini maana ya bidhaa na namna ilivyogawanyika. Nitarudia kidogo mwenzake akija. Nitarudia. Ya, tutaangalia muonekano wa bidhaa. Tunaposema muonekano wa bidhaa ni bidhaa ilivyo. Natamani ningekuwa na bidhaa mbili tatu ya lebo. Tutaenda kuona kwamba wengi hapa sasa hivi tumekuwa ni watu wa kupiga simu. SIDO tumeliona hilo na tulikuwa na jukwaa la watengeneza vifungashio pamoja na wajasiriamali, kwa sababu tuliona kwamba kuna changamoto ambazo wajasiriamali wengi sasa hivi nimefungia. Darasa letu litakuwa interactive, kwa hiyo tutakuwa tunaulizana kusudi tupate uelewa. Mtu akisema bidhaa, bidhaa ni nini? Kuna ambaye anaweza kanipa bidhaa ni nini? Bidhaa. Kuna ambaye haoni mbele wapendwa, msije kakuta kwamba nawafungia tena wengine. Bidhaa. Tengeneza bidhaa hapa tumeona. Huyu aliyenipa hii bidhaa, bidhaa ni nini?
Asali.
Bidhaa ni asali. Bidhaa au mwalimu wewe sema tu, si ndio? Karibu. Naona kama mkono. Karibu.
Bidhaa ni kile kitu ambacho umekitengeneza unakiingiza sokoni.
Jamani, tumesikia mwenzetu, bidhaa ni kitu chochote ambacho wewe unakitengeneza na unakiingiza sokoni, si ndio?
Unakiingiza sokoni.
Na unapokiingiza sokoni, labda niulize, unakiingiza tu sokoni bila kuwa na mtu ambaye alikuwa anakihitaji hapo mwanzo?
Hapana, lazima uangalie mahitaji.
Katika bidhaa wanasema ni kitu chochote kinachohusika na kutumiwa kwa ajili ya kukidhi hitaji au mahitaji fulani ya mteja. Lazima kuwe na need huko mbele, lazima kuwe na mtu ambaye anahitaji, si ndio? Na ndio maana tunaweza kukuta kwamba hapa umeona kila mtu anazungumzia labda sabuni, sabuni, sabuni na kuna spice, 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 lakini unakuta kwamba kuna mteja anayehitaji, na ndio maana ni vyema kukawepo na zile wanasema ingredients, mtu aweze kujua kwamba mimi sihitaji hichi, labda mimi nahitaji hichi, na hicho hicho kitakufanya kwamba mteja mwenyewe aone kwamba ninahitaji hiki kwa sababu kipi, na kama kuna tatizo lolote. Naomba wala msiandike kwa sababu hii itakuwepo katika notes ambazo zinaenda kutolewa. Ya, kwa hiyo msiwape nani. Kwa hiyo tunasema bidhaa kama bidhaa, nikisema tea masala, si ndio? Kuna kitu kimekuja kwenye kichwa chako mara moja, kikaja tea masala, spice, umeona kuna tangawizi, kuna sijui nini, kimeishia pale, si ndio? Sasa ile wanasema ni core, ile haina shida. Na ndio maana tukisema maji, kila mtu ameshaona kwamba ni kitu ambacho naweza nikanywa, nina kiu na kiongi kaishia pale. Kwa hiyo bidhaa ya kwanza ni ile ambayo haishikiki, kwa sababu nimetaja tu ni kitu fulani na kimeisha, si ndio? Ukija upande mwingine, bidhaa kama inavyoonekana ndio sasa inakuja asali, si ndio? Tumeshasema asali alafu ikaisha, haishikiki, si ndio? Ndio maana ya bidhaa. Yule anayesema anatengeneza sabuni za maji, akisema sabuni za kunawia mikono, kuna kitu umekipata na kikaishia pale, si ndio? Sabuni za chooni umeshaona kutakuwa na ukali fulani, imeishia pale, si ndio? Lakini sasa ile ni core product ambayo kila mtu ambaye tayari alishaitengeneza na SIDO walishawapeleka huko. Sasa inakuja bidhaa kwenye muonekano hapa sasa, ambapo tunasema kama inavyoonekana actual, kwamba nikishika hivi ina label, ina packaging, si ndio? Sasa bidhaa kwa mara ya pili ndio inaishia hapa, na hii ndio ambayo inavutia wateja.
Angalia na hiyo ya tatu pia, na hii ndio inavutia wateja. Kwa hiyo ukikosea hapa, hiyo ya ndani bado haitauzika. Kumbuka tumesoma jinsi ya kutengeneza vitu mbalimbali, tumesoma jinsi ya kutengeneza sijui spices, wengine sabuni, hata wale ambao wanapika na nini. Mtu akisema ugali anaishia pale, pilau anaishia pale, lakini sasa ile actual anavyokutana nayo, chombo ulichomwekea, mazingira, si ndio? Kwa hiyo ile ndio inaweza kufanya biashara yako inakuwa ama kutokuwa. Kwa hiyo ukija sehemu nyingine ya tatu, although haipo hapa sana, ni ile mfano umeenda kwenye maonyesho, umeenda kuuza asali, mtu akaipenda, nitaipata wapi? Usianze kumfanya mtu aanze kufikiria sasa kutafuta substitute ya hiyo bidhaa yako, si ndio? Nakumbuka tulienda kwenye maonyesho Kigoma, tukakutana na mtu ambaye alikuwa tuna ile chupa, anasema jamani, namtafuta huyu, kuna namba hapatikani, si ndio? Tayari kwamba yani unafanya ile bidhaa sasa isinunuliwe kwa sababu unasema mimi nitainunua, alafu ikinipenda mimi nitampata wapi tena huyu, si ndio? Hizo wanasema ni automated, kwamba vitu ambavyo vinaambatana na bidhaa. Ningekuwa mfano kwenye upande wa mashine au hata tuseme laptop ambazo tunazijua, mtu akisema laptop, mtu akisema Volvo, Volvo hivi kweli ikiharibika nitampata mtu? Nitapata wapi after sales service? Mtu akunihudumia nitapata wapi? Sasa hayo unatakiwa yasiwepo. Ingekuwa mashine utasema hii mashine nani atanifanyia installation? Hivi mashine nimeinunua huko nje, nikija nikiweka hapa ikisumbua, si ndio? Ni vile vitu vinaambatana navyo vile vile vinamfanya mteja aweze kununua ile bidhaa, lakini sisi tunaenda kwenye muonekano zaidi. Kama kuna swali hapo kabla sijaenda mbele, nimesema mnistopishe, mkiona mnahitaji vitu zaidi niulizeni. Vifungashio vipo vya aina mbalimbali kama tunavyojua, kuna vya plastiki, kuna vya chupa, kuna vya boksi, kuna vya karatasi na kadhalika na kadhalika. Lakini hivi vyote vinategemeana na bidhaa ambayo unaenda kuizalisha. Na vile vile tukisema vya plastiki, unaweza ukaona kuna vifungashio vilishajiposition, tunasema vimejiposition, vipo kwenye soko. Leo hii kama wewe ni mtengenezaji asali, nafikiri kuna chupa ambazo tunajua ni za maji, si ndio? Huwezi kuweka asali kwa sababu soko lilishakataa. Kuna mfano ikisema tomato sauce, mnaifahamu kila mtu. Si unajua ile tomato sauce ile chupa ilivyo hivi, ukikutana na mtu ameweka juice, unaweza kusema hii chupa sio tomato sauce, unaweza kujiuliza, si ndio? Kwa hiyo kuna chupa zilishajiposition, kwa hiyo huwezi kwenda tofauti nayo, na ukienda tofauti nayo vile vile bidhaa yako itapotea. Na ndio maana nikubali tu kwamba kuna changamoto ya vifungashio. Kwa kweli tunayo changamoto, na nilikuwa nimesema kwamba tulifanya jukwaa la watengeneza vifungashio na jasiriamali, yaliyoibuka ni mazito, kwa sababu kidogo tulifanya research tukasema, mbona vifungashio vinatengenezwa alafu mnakimbilia Kenya, mnakimbilia China, mnakimbilia wapi? Shida ni nini? Kweli wajasiriamali unajua wako huko open, sema hivi bwana vimefubaa, kama unatengeneza sijui asali yako ukiweka unaona kama haing'ai, si ndio? Mara sijui kufanya nini inaparuka nini. Lakini kumbuka ukienda Kenya, ukienda China, itabidi ile bidhaa yako iwe ya bei juu, kwa sababu tu kile kifungashio unataka kucompensate cost, si ndio? Si tuna calculate cost, umetengenezaje, label umeweka kiasi gani kusudi baadaye uweze uka realize ile profit yako. Kwa hiyo unakuta inaenda hivyo. Lakini na vile vile tumekuwa limited na molds, kwa maana kwamba yani unaweza kukuta iko hivi. Yaani niseme tu juzi, wiki iliyopita nilifanikiwa kwenda Uturuki kwenye maonyesho ya vifungashio. Wenzetu wako juu na wanatupita kwa sababu wanacheza na molds mbalimbali. Kuna chupa mpaka ukiona chupa fulani hivi unajua hii ni ya mtu fulani. Yaani wewe unabaki mwenyewe mwenyewe sokoni, na waliobaki hivyo ni wachache, na ile ni very costly. Na ukiangalia sisi tuseme tu kwamba kwa upande wa chupa, kwa kweli bidhaa zetu bado, kwa sababu kuna kiwanda hichi kimoja tu cha chupa, na tukijaribu kuongea nao wanasema wao wanatengeneza kwa ajili ya hizi kampuni kubwa za breweries, soda. Ukija kuangalia kwa mjasiriamali wanatengeneza ile chupa ndogo ya mils 330. Tena pamoja na kutengeneza hiyo, bado mfuniko ni wa plastiki. Kwa hiyo ukienda tu na nini unazunguka, bado hakuna hata kile cha kuzibia juu. Kwa hiyo kweli hayo masoko ya international tutaweza, lakini wapo ambao wanatengeneza plastiki nzuri sana, ambayo tuseme bidhaa nyingi hata ukiweka kwenye plastiki sawa, competition itakuwa ni kubwa, lakini vile vile hamuwafahamu. Kuna mtu anafahamu kiwanda cha Ecocon kilipo Zinga?
Zinga kwa mfano. Lakini yule baba anajitahidi sana kwenye kutengeneza vifungashio. Lakini imekuja kwamba yani wakawa wanalalamika wajasiriamali bado kwamba bidhaa vifungashio vilivyopo pamoja na kwamba sio vizuri, tufanyeje sasa? Tukaja kujiona kwamba tulikuwa na changamoto kwenye upande wa label, kwamba sisi tunapiga tu simu Kariakoo, mtu yoyote yule hana ujuzi, lakini unamwambia. Sasa tutaenda kuona makosa yanayofanyika. Watu mnatengenezewa kadi za harusi. Iko kono. Nitakupatia nani? Iko kono. Wanasema iko kono lakini wanasema iko consumable products. Yeah, kiko Zinga ana varieties na amesema yuko ready ku customize kwa sababu customization nayo kidogo ni cost. Kwa hiyo mkikubaliana, ukionyesha tu kwamba utakuwa unachukua kwa idadi gani, karibu. Hamsikii? Itabidi basi nirudi kidogo. Mtanirudisha nirudisha ni nyuma hii. Na changamoto tulionao kubwa ni kwamba wote wanatengeneza generic. Generic kwa maana kwamba akija tu mtu akikutana na hii, akiona ina soko na inanunuliwa sokoni, basi naye anaenda kufungua kiwanda chake, anaweza kutengeneza hii bila kujiongeza. Na anakuambia kwa nini? Anakuambia naona wenzako ndio inavyoenda, si ndio? Kwa hiyo utakuja kuona huko mbele bidhaa yako ufanyeje, hata mtu akiona tu hivi anasema ni ya mtu fulani, si ndio? Kwa hiyo inakuja changamoto, huyu anaweza akawa anatumia hivi mfuniko hivi, ikafika mahali amepata tenda kubwa, asipate hivi mfuniko, imeisha, si ndio? Akitumia nyekundu unasema hii ni fake, kwa sababu ni kama soda. Ukimwambia mtoto soda gani anapenda, atakwambia tu Fanta, si ndio? Ilishajiposition. Kwa hiyo mtu mfano kama ilishajiposition, najua nitakutana na hii na hichi alichokata hivi, akinibadilisha naona ni fake, si ndio? Akibadilisha mfuniko naona ni fake. Kwa hiyo tutaangalia jinsi ya kuondoa huo ufeki na jinsi ya kuweza kutumia vifungashio tulivyo navyo, lakini na bidhaa zikaweze kuvutia, kwa sababu bidhaa ndio inaenda kuuza, si ndio? Kwa hiyo tumeshaona vifungashio viko vya aina mbalimbali, vya chupa, vya jaa, vyenye mdomo mdogo, kawaida na kadhalika na kadhalika. Na hapo tunaona vifungashio vinavyotumiwa kwenye bidhaa zaidi ya moja. Kutokana na changamoto tulionayo, unakuta kifungashio kile. Kwa kifungashio kile cha kwanza kilichoko pale, natumaini wengi mnakifahamu, si ndio? Lakini kimekuwa kimetumika kwenye nini? Eh? Kwenye nini? Nataka mniambie hiki hapa. Umeona sasa, yaani mnasema kwa sababu ni vitu vilishajiposition, si ndio? Lakini kile kitaekea asali, si ndio? Kitakuja kitaekea mafuta. Lakini ni changamoto ambayo tunayo. Sasa upate cha kwako ambacho kitaku-identify kama mzalishaji wa kitu fulani. Na hivi vingine unaweza kukuta ile pale itaekea mafuta, itaekea mafuta ya mawese, mafuta ya alizeti, itaekea maziwa na kadhalika. Ni changamoto tulionazo, si ndio? Lakini vile vile unaweza ukatumia changamoto hiyo hiyo ukaweka kama ilivyo, lakini ukaingia kwa staili yako. Kwa staili yako, kwa namna kutengeneza, ukaanza ukasema hizi fake. Ukasema hapana ni ya kwangu, lakini ni kwa sababu na wewe unabadilika mno. Leo mfuniko huu, wewe hata yakiweka nyeupe una shida gani? Si ndio? Kwa hiyo tunajaribu kuona kwamba at least tubaki pale pale. Ukienda na mifuniko yako na rangi yako pale pale, si ndio? Vifungashio ni kama hivyo. Huwezi kuona vile vyeupe mtu amewekea asali. Unaweza kusema huyu naye kachanganyikiwa, si ndio? Unaweza kujiuliza huyu naye mpaka ameenda kuchukua hivi si vya maziwa na vilishajiposition hivi kwenye soko, huwezi kuvigusa. Ni maziwa, ni maziwa. Vya sabuni, hata kama angeondoa mifuniko ya juu, ukaweka mifuniko ambayo haina zile za kupress, bado unasema hapana, huyu kacheza cheza navyo. Kuna vingine vya spices na kadhalika na kadhalika. Ni grade kulingana na namna vinaweza kutumika. Kama hivyo ambao sema ni peti polyethylene terephthalate, wanasema kwamba ni kilaini, kinavunjika na kinatakiwa kutumika mara moja tu. Lakini sisi wenyewe unaweza ukanywa maji ukamaliza, ukaweka soda yako ukaendelea, si ndio? Wengine tunatumia kuweka mafuta. Kwa nini unasema mara moja? Ni kutokana na athari ambayo chupa kama hizi zinazo, lakini sitaziongelea sana kwa sababu kidogo zinavunja moyo. Na ziko zimekuwa indicated kwa namba. Ukiangalia huku utaona hiyo alama kama ya triangle namba 1, kwa maana Kwamba haiwezi kuhimili joto la 40, ni transparent, rahisi kufutika, ni rafiki wa mazingira kwa kubadilisha ile recyclable na kadhalika. Hivi vingine wanasema ni vya high density ambavyo vyenyewe ni vigumu na vinaikea vile vitu vigumu vile vile. Vigumu kwa maana kwamba kama vya asidi au dawa za chooni au hiyo grease na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo zipo mpaka namba 7, lakini sisi kwa kuwa tunategemea vitu viwili, hivi vingine hatutaviangalia, tutavikuta kwenye notes.
Unaweza kuniazima stendi ndugu yangu?
Na kabla sijaenda kwenye kitu kingine cha lebo, kuna maswali kwenye hii ya chupa.
Si kitako ni kile kile kilichotokea. Zote si Canon kitako ni kile kile.
Jamani, kwenye maswali kwenye vifungashio, niseme tu kwa upande wa chupa vile vile tulijaribu kuongea na watu waliokuwa kwenye maonyesho kwenye nchi za wenzetu, wameonekana wako reluctant kidogo kuja kuwekeza kwenye upande wa chupa, na wanasema tatizo kubwa ni kwamba issue ya umeme.
Yaani mimi nachukua full mada zote yani. Naomba unisaidie maswali.
Unajua wenzetu wale wana umeme full time, lakini sasa umeme ukikatika kwao ni hasara. Na nakumbuka katika kipindi kile cha jukwaa kuna mmoja alisema kwamba katika utengenezaji wa hizi plastiki ni chain mpaka plastiki ikatoka. Kwa hiyo umeme ukikatika, regardless kwamba imeanzia pale, kila kitu kina stuck kwenye mashine. Kwa hiyo watafungua sehemu zote. Kwa hiyo wanakuambia kwamba yani wanaingia hasara kweli. Kwa hiyo unakuta kwamba inabidi waondoe kila stage. Si unakumbuka plastiki ilivyo mpaka pale, nyingine inatoka, nyingine imekwama hapa, nyingine ndio inaenda, yani hivyo. Sasa wengine hao wakisikia wenzetu wanasema hapana, Tanzania kuwekeza kwenye masuala ya umeme kidogo ni shida. Kwa hiyo inabidi tu tununue. Na SIDO tutajitahidi kuhakikisha kwamba vile vifungashio ambavyo vinatufanya tuonekane more international, basi tuweze tukavileta. Kwa hiyo tutaangalia hata namna ya kuweza kuvipata kwa wingi. Kabla sijaja kwenye upande wa lebo, ningependa vile vile nisikie kutoka kwenu.
Clear Vision TV, bridging ideas to reality.